Vizuri sana kukutana nanyi.
Heshima yako.
Asante.
Okay, tumeambiwa unafanya mziki, labda Watanzania ambao sasa hivi wanatamani kujua ni ili jina la Bibi Cheka litokana. Bibi Cheka tuliwahi kumuona alishafariki dunia, lakini umekuja nalo jina la Bibi Cheka.
Nafikiri mara ya kwanza nilikwambia mimi nimeitwa Bibi Cheka kama AKA. Unajua kuna majina yanatumika kwa niaba ya mtu fulani. Kwa hiyo na mimi nimeitwa Bibi Cheka kwa niaba ya mtu fulani.
Okay. Haukutamani labda uje na jina lako lingine?
Hapana, nilikuwa natamani, lakini sasa unajua njia ya mziki na mlolongo mrefu sana. Jinsi ya kupita, kuna watu wanaminyana wametumia muda mrefu sana, hawana njia ya kutoboa.
Okay.
Kwanza kama nilivyokuambia kwamba mimi nilikuwa msanii wa Bongo Movie. Nafikiri nilikwambia pale.
Yeah.
Nilianzia na kina Athumani Amri Majuto, mi kwa upande wa mama ni mtu wa Tanga, kwa upande wa baba mtu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa yule alikuwa kama mchumba wangu wa kwanza, lakini kabla yeye pia hajaanza sanaa, mimi mwenyewe pia nilikuwa msanii nikiwa Kilimanjaro kule. Tulikuwa tuna act magazeti ya New Film Tanzania, lakini kwa script zile za kupiga picha na nini. Kwa hiyo kama ingekuwa mpaka leo pia mimi ningekuwa msanii mkubwa. Lakini njia ya kupita, unajua uongozi nao unachangia. Wewe unakaa unaambia ngoja bwana tukiuza tukiuza, au sio bwana? Kwa hiyo ndio vitu kama hivi.
Una umri gani sasa hivi?
Mimi mpaka sasa hivi nimezaliwa 56, nafikiri kama kwenye 60 naye.
Watoto wako wanakusupport labda kwenye mziki?
Mimi na watoto na wajukuu wako hapa hapa uwanjani pia wananiona, na ukitaka kuwaona na wenyewe pia ni wanamuziki wako hapa.
Ulisha rekodi nyimbo yote?
Yaani unajua nini? Kwenye muziki sijawahi kurekodi, lakini nataka nifanye hivyo na huyu bwana.
Sholo Mwamba. Labda kwa mtu ambaye anatamani labda kupata madini ama kusikia mziki ambao unaofanya, labda tungesikia ladha kidogo.
Ya okay. Kwa hiyo nifanye hapa kidogo na wewe.
Hapa hapa, wimba hapa hapa.
Papa Nzambe yokala sambo, Papa Nzambe yokala sambo ya bana e. Papa Nzambe yokala sambo ya bana. Tola mukaka na tongo mpo tome kalavi. Tola mukaka na tongo mpo tome kanzoto. Pesa mbu ya baba mpoko tazua e.
Wewe unaimba Kikongo, uimbe Kiswahili?
Amna, naimba hata Kiswahili pia vile vile, lakini unajua kitu chochote inakuwa get prepared.
Okay. Sawa. Watoto wako wanakusupport labda kwenye mziki wako?
Wananisupport na wanatamani niwe hivyo. Hata Bibi Cheka kwani si mtu mzima tu tena, yule alikuwa mzee kuliko hata mimi hapa.
Sawa. Sasa hivi unataka kushirikisha Sholo Mwamba, umezungumza labda au ndio umekuja kwa ajili ya kuzungumza?
Hatujazungumza kwa sababu unajua njia ya kuwapata wasanii wakubwa kama hao inakuwa kidogo nyembamba sana.
Sawa. Najua Watanzania wanakuangalia sasa hivi wanatamani kukusupport, labda ungewaambiaje kuhusiana na jinsi ambavyo unatamani kwenye
Napenda wanisupport tu kwa sababu uwanja wa Fisi wote mimi nikisimama hapa na ni ile mbaya. Wewe mwenyewe unajua. Bicheka sio mtu mdogo, mimi sio mtu mdogo yani. Naishi na watu vizuri tu. Sababu mimi nitakapokuwa na huyu bwana, huyu bwana vile vile na yeye pia atapanda. Yaani mimi na huyu tukipanda tunapanda pamoja. Sababu hata mwenyewe nani dogo nani huyu alikuja Tamimu. Tamimu mimi mwenyewe kwenye shooting yake pia nimefanya naye. Na sio Tamimu tu, wasanii wengi nishafanya nao.
msanii gani ambaye pia unatamani kushirikisha naye, kumshirikisha labda kwenye mziki wako? Najua kuna wasanii wengi sana ambao unawaangalia kwenye mziki.
Ndio. Yaani msanii ambaye ningeweza kufanya naye yeyote mkubwa tu.
Tukiachana na Sholo Mwamba, kuna wengine, kuna kina Professor J, wakina Mwana FA.
Mimi hata Diamond natamani siku moja ajaribu na mimi.
Basi mwambie Diamond sasa kwenye kupitia kamera ya Carrymastory TV, Diamond kwamba mimi mama yako natamani kufanya mziki na wewe.
Diamond mimi nakwambia, mimi naitwa Zarina Abdalla Mohamed, natamani kufanya muziki na wewe siku moja. Kwa hiyo naomba unitafute. Mimi niko Tandale uwanja wa Fisi. Sawa? Yaani mimi namtafuta kwa sababu mimi siwezi yeye mimi namtafutaje sasa?
Utafute, sio mtafute.
Nyinyi ndio mnaweza mkamwambia kwamba bwana wewe mama nakutafuta, nataka kufanya muziki na wewe. Bwana.
Nashukuru sana.
Nishaona mzee baba Nasibu anahangaika avaa muziki ya ovyo ovyo. Mimi nataka nifanye muziki na Nasibu mwenyewe kabisa. Nifanye muziki na Sholo Mwamba. Waone ni mkubwa vipi, yuko vipi. Kwa hiyo mimi napenda sana hiyo. Sababu sisi watu wazima tutaimba kiutu uzima na vile vile itapendeza, watu watakaa sebuleni wataangalia miziki yetu kuliko hii miziki yao sijui bana nini hivi. Oh, naona bwana. Sometimes pia inawakera Watanzania. Kwa hiyo miziki yetu sisi kama wabongo hivi akileta miziki ya heshima itakuja vile vile kiheshima.
Uliwahi kumtafuta labda baba mzee Abdul yule, labda kumshirikisha kwenye nyimbo zako?
Nani mzee Abduli? Sijamtafuta kwa sababu unajua mziki wa mtu huo unavutia.
Ye mwenyewe anakuwaga sometimes mimi namsikia yupo jirani na nini, lakini sijavutiwa na hiyo.
Hujavutiwa kwenye mziki wake?
Sijavutiwa kwenye mziki wake kwa sababu sio mziki wake binafsi. Hana mziki binafsi. Sio msanii binafsi. Mimi nataka yani msanii mkubwa nibebe kidogo na mimi waone mimi nafanya nini.
Au si? Nashukuru sana.
Yani sio mziki tu, sio msanii wa mziki tu. Hata msanii yoyote wa bongo filamu naomba nitafute. Wakina sijui Kajala Masanja, sijui wakina Wemasepetu, naomba wanitafute. Wakina mzee nani Jimmy nani yule, wanitafute wote hao. Mimi niko vizuri tu kwenye bongo movie, ndio niko vizuri zaidi yani. Naomba ufanye hilo.
Tutawafikishia ujumbe.
Wafikishie ujumbe.
Kwanza leo tuambie, naona umezindua record label yako kwa mara ya kwanza, lakini pia una kazi mpya.
Yeah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa la muda mrefu, na kusema kweli kuna vitu ambavyo hatutakiwi sana kuvizungumzia kwa sababu sasa hivi watu hawatakiwi kurudishwa huko. Lakini tangia nilipotoka kwenye kampeni ya hayati rais wetu wa awamu ya tano ya Tanzania Magufuli, ni kwa sijaachia kazi yoyote. Kwa maana hiyo, na kama unakumbuka mimi nilipata bahati ya kuperform na kufanya vizuri kwenye tamasha lile. Kwa maana hiyo kwangu ilikuwa ni jambo kubwa sana. Jinsi ya kuliendo nilikuwa nashindwa, lakini kwa jinsi sasa hivi ninavyoona na jinsi ambayo kampani yangu ambayo imeweza kunisaidia mpaka kufikia lengo hili la kuwa na lebo na kutambulisha brand yangu. Kwa maana hiyo kwangu sasa naona ni kitu kikubwa sana kuendo, kwa sababu nakumbuka yeye zamani alikuwa anasema Tanzania na viwanda. Kwa maana hiyo Tanzania na viwanda lazima tuwe na kiwanda, na Sholo Mwamba kiwanda. Kwa maana hiyo ni brand ambayo itakuja kuwa kiwanda kikubwa naamini. Yeah.
Okay, labda Sholo The Rock na Makers Gang ufanyaji wa kazi utakuwa ukoje?
Makers Gang ni kusema kweli ni watu ambao ndio watu wa mwisho kusapoti swala langu. Kwa maana hiyo linaanzia kwenye Sholo The Rock, linapokusanywa na kila kitu, mameneja wakaweka mipango yao sawa, basi linafika Makers Gang, kwa sababu Makers Gang kwa sasa hivi nao wana mipango yao, lakini bado hawana msanii. Lakini sisi tuliishi na Makers Gang vizuri, hatukuweza kusema vibaya, ndo imekuwa kama hivi. Ni watu ambao wapo kwenye familia yangu, ni kwa kiufupi hao ndio wadhamini wangu kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Nadhani kwa Sholo Mwamba hii ndio itakuwa msanii wa kwanza wa Singeli Tanzania kuwa na recording label. Pengine tutamani kufahamu utaratibu wa kupata wasanii wa Singeli utakuwa vipi kwa yule ambaye labda anatamani kufanya kazi na Sholo Mwamba ama kuwa chini ya Sholo Mwamba ama kuwa chini ya Sholo The Rock.
Kwanza kabisa nikiwa kama msanii ambaye nimevuka viunzi vingi, nimeweza kujifunza kwenye mziki, msanii wa Singeli anatakiwa awe vipi? Msanii wa Singeli kwanza anatakiwa awe na heshima, tukizungumzia nidhamu, awe na elimu, cha tatu awe na appearance nzuri, muonekano mzuri. Kwa maana hiyo tutaangalia wasanii, naamini kuna vipaji vingi, lakini hivyo vitu vitatu lazima awe msanii azingatie katika lebo yangu: nidhamu, appearance na elimu. Kwa maana hiyo tutaangalia vitu kama hivyo, kwa sababu mpaka leo mimi kusema kweli, kitu ambacho kama ni light ningeweza pata elimu nzuri tangia mwanzo katika maisha yangu ya uswahilini huku, basi leo hii hivi vitu ambavyo navifanya leo vingekuwa tayari vishaenda kwa wakati mrefu sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtu ambaye napigania maisha yangu, napigania nafasi yangu, leo nimeweza kufikia hapa.
Elimu gani ambayo unaiangalia sana sana, awe na degree awe na elimu gani?
Unajua maisha yetu ya uswahilini kama unavyojua na muziki wetu wa Singeli kama unavyoona, wengi wao elimu yetu ni ndogo sana. Vitu vingi tumechelewa kuvijua. Umeona? Vitu vingi tumechelewa kuvijua kwenye muziki wa Singeli. Tulikuwa hatujui YouTube. Umeona au sio? Kwa sasa hivi unaweza mtu akawa anatumia Instagram, lakini Instagram yake anavyoitumia anaitumia ovyo. Umeona, hayupo kwenye biashara. Kwa maana hiyo lazima tutengeneze vitu ambavyo vitakwenda na uzuri wake na ukubwa wake. Yeah.
Okay, mashabiki wanataka kufahamu uliamini nini hasa kwa Makers Gang ambao wanaonekana walikuwa na matatizo na baadhi ya wasanii wa Singeli. Tunamzungumzia Meja Kunta ambaye walitoka kuvunja naye mkataba. Wewe uliamini nini haraka haraka hivyo ukasema Sholo The Rock na Makers Gang wanaweza wakaungana na wakafanya kitu fulani?
Kwanza Meja Kunta ni msanii mzuri sana na ameweza kuweka ngazi zake kwenye mziki wetu wa Singeli. Meja Kunta na ngazi yake kusema kweli, kwa sababu kipindi cha kati hapa kulikuwa hakuna hit, lakini ni msanii ambaye alikuja na Makers Gang Na walitoa maiti mengi sana, kwa maana wakauweka mziki kwenye ubora wake, au sio? Sasa tukikuja kuzungumzia katika swala la uongozi wake aliokuwa anafanya nao kazi, au nikimzungumzia yeye mwenyewe Meja, kusema kweli sisi kama nilivyosema mwanzo, watu wa Singeli kama tungevijua vitu vingi basi tungechelewa. Kwa maana mimi naamini kwa sasa hivi kwa Meja Kunta ni mtu ambaye anachelewa kuvifanikisha au kufanikisha ndoto yake. Umeona, ndio maana tumeweza kuona management nyingi sana, au sio, au lebo nyingi sana, msanii anavyokuwepo anaweza kaishi msanii miaka 5. Umeona, leo hii tumeweza kumuona msanii mkubwa tu ambaye alikuwa kwenye lebo kubwa, tumeona aliishi kwa muda mrefu karibia miaka 4 5 akaondoka. Kwa maana hiyo kwa Meja Kunta kwangu mimi sioni swala zuri sana la kuondoka Makers Gang haraka haraka. Ilibidi kwanza atengeneze vitu vyake vikae kwenye mstari. Umeona, akishatoka hapo sasa basi ndo anaweza kwenda. Kwa maana hiyo mimi kwangu tunamuombea dua zuri, kwa sababu ni msanii mzuri, naamini ana kipaji kizuri, akipambana atafika malengo. Yeah.
Okay, sasa hivi kumekuwa kuna trending ya wanamuziki wa Bongo Flava ambao hawafanyi singeli, wanafanya muziki wa singeli. Kuna dada zetu, tuna kina Zuchu, tuna kina Misa Mobetto ambao wamefanya muziki wa singeli. Nadhani nimepata nafasi ya kuzisikia hizo ngoma. Lakini kina Menina, yes. Lakini ukizungumzia watu wanaoimba muziki wa singeli, tunao wakina Sholo Mwamba wenyewe, wakina Meja Kunta, hawa ndio ambao wanaomiliki muziki wa singeli vizuri. Pengine comment yenu ni nini mkiangalia kazi hizi ambazo zimetoka hivi karibuni hasa za dada zetu ambao kama Misa Mobetto, Zuchu na wengine ambao wamefanya muziki wa singeli?
Kwanza hilo ndo lengo ambalo tangia mwanzo wakati tunaweza kufanya na Professor J, ndo lengo ambalo hata Professor J aliweza kuniambia. Unajua Sholo Mwamba, tunafanya kitu hichi sio kwa wakati huu, kitaweza kufumuka mbele. Hata wewe mwenyewe basi unapoenda kutoa singo zako basi jaribu kuja kurekodi kwa nyimbo nyingi na kuchagua singo hii iende, singo hii ibaki. Leo hii nimekuwa na nyimbo nyingi ndani, nimekuwa na album, nimekuwa na vitu vingi. Kwa maana hiyo kwa madada zetu au wasanii ambao wa Bongo Flava wanakuja sasa hivi kuimba mziki wetu wa Singeli, ndio kitu ambacho mimi mwanzo na kina Jimeka na kina Wasowiso na kina meneja maneno ndio tulikuwa tunachokitaka. Kwa maana hiyo tunavyoona wasanii wa Bongo Flava wanakuja kuimba mziki wa Singeli, basi ndio tunajua sasa mziki ambao tulikuwa tunaupigania mwanzo na kuutoa mtaani sasa unafika. Kwa maana hiyo ni kitu kizuri, mimi nafurahi sana kwa sababu hata mwanzo tulikuwa wasanii wachache, sasa hivi wasanii ni wengi wa Singeli. Kwa maana hiyo ni kuangalia jinsi gani huu mziki tunauwekea manzari gani ambayo kesho na kesho kutwa kusije kuwa na makelele, mara huyo msanii huyu amefulia, mara msanii huyu hajapata hela. Kwa maana hiyo hela ipo kwenye mziki wa Singeli kama tutaweka umakini. Kwa maana hiyo tu mimi naomba wasanii na watu ambao wanasupport mziki wa Singeli wajue kama tulipoingia sasa hivi tupo kwenye digitali wenyewe, au sio? Kwa maana hiyo vitu vinaenda kwenye digitali. Kwa maana hiyo tutengeneze mziki ambao utakuwa na mileage mengi na contact nzuri ambayo itafika kwa mashabiki zetu na kuweza kufika mziki ukaenda mbele.
Comment yako nini kuhusiana na ngoma ya Hamisa Mobetto ambayo umeisikia ya Singeli?
Kikubwa zaidi mimi nachoomba tu wasanii ambao wanakuja kufanya mziki wa Singeli wasiangalie sana nyimbo ambayo labda imefika mtaani au imeiti mtaani, wajaribu kutafuta kitu kizuri ambacho kitakuwa kina ubora mzuri, umeona, au sio kitu kipya. Kwa maana hiyo vitu vipya ndo tunavyovihitaji. Leo hii tumeona wasanii wengi wanatoka kwa sababu ni vitu vipya, umeona. Hata sasa hivi akitokea msanii wa Singeli anaimba kilevi, naamini kama atakuwa na idea nzuri, ujumbe mzuri, basi ataenda. Kwa maana hiyo bado idea zipo nyingi sana kwenye mziki wetu wa Singeli. Kilichokuwepo tu watu waangalie wanatengenezaje mziki mzuri, wasiangalie kwa sababu nyimbo ishaiti tayari nao wakaipandia juu. Lakini ni mziki mzuri umefika mtaani tunasikiliza. Haswa mimi kusema kweli napenda sana kwa sababu ni kitu ambacho mwanzo nilikuwa nakiwaza na sasa hivi kinaweza kufika.
Okay,
Sawa, Bibi Cheka hapa yeye anasema anatamani awepo kwenye record label yako.
Mimi niko tayari kufanya mziki na wewe.
Sogea huku Bibi Cheka, sogea hapa. Sogea hapa.
Nasema mimi binafsi nimependa sana kufanya mziki na wewe. Unasemaje?
Yeah. Kwanza kusema kweli mimi nafurahi kwa sababu kitu ambacho tunachokipigania ni hichi. Leo hii tunaona kwenye mziki wa Bongo Flava, umeona wapo watu ambao umri wao ni mkubwa. Kwa mfano ukimuona kama Professor J ni mtu mkubwa sana kwangu mimi, nikikutana naye namuita dadi. Umeona, au sio? Kwa maana ni mkubwa sana kwenye industry ya muziki. Kwa maana ukimuona tena mtu kama Bibi Cheka ni mtu kwanza ni mama, ana watoto, anajua maisha ni nini.
Kwa maana hiyo akionekana anaimba mziki basi kutakuwa na mandhari mazuri. Na kama ukimwona Bibi Cheka, kwa maana hiyo video yake Bibi Cheka haitokuwa na mambo fulani yale ya madera madera nini. Kwa maana hiyo atarudi kule kwenye tradition na kuweza kusupport. Kwa maana hiyo ni kitu kizuri. Mimi naomba tu swala hili nimrudishie meneja kuhusu kuongea na Bibi Cheka ili kuweza kuingia naye kwenye kampani yetu, kwenye lebo yetu, ili tuweze kufanya naye mziki. Naamini tukitulia tutapata mziki mzuri.
Okay, tumeona baadhi ya wasanii ambao pia wakitaka kuzindua nyimbo zao mara nyingi wanazipeleka kwenye labda sehemu kama Hyatt na sehemu kama hizo. Kwa nini leo Sholo uwanja wa Fisi, labda isiwe sehemu nyingine na tukawaleta wasanii wengine wa Singeli kwa ajili ya kutoa support?
Mara nyingi sana hata napogombana na watu sometime, wasanii wenzangu napopishana nao maneno, wamekuwa wakinisimanga kwa kusema hivyo hivyo. Umeona, mtoto wa uwanja Fisi huyo si hivi na vile si nini. Kweli mimi ni mtu ambaye huku ndo kwetu, umeona, ndo tulipozaliwa, umeona, au sio? Huku sio mimi tu peke yangu, sio unajua zile mwanamuziki mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz naye ni kwao ndo huku huku. Kwa maana hiyo, kwanza kusema kweli, yani Tandale ina vipaji vingi sana. Kuna mtu anaitwa kama Sulemani Madaraka, umeona, sio? Kuna kina Juma Abduli, umeona, kuna watu wengi sana. Kwa maana hiyo ni sehemu ambayo yenye vipaji. Kwa maana hiyo mimi nafurahi sana, yeah.